Dr. Mo, hayawi hayawi hatimaye yamewadia. Ile tarehe iliyokuwa ikiimbwa zaidi tangu draw imechezeshwa Machi 12 sasa tayari imewadia. Tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka 2024, Simba ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Huwa gani?
Niko poa, unaona kumepambazuka, kumekucha, na mimi mapema kabisa nimekuja nimevaa leo jezi hii hapa lakini baadaye kuna game yenyewe sasa tavua hii, tavaa nyekundu.
Unatupia uzi mwingine.
Yaani hii kwa ajili ya ile unajua leo ndo siku yenyewe, iwalete atake asitake, hapa lazima akae za kutosha Benjamin Mkapa.
Hamasa walete. Take.
Ni Simba dhidi ya National Al Ahly, timu bora sana barani Afrika kwa ubora wa CAF na FIFA. Timu namba 1 barani Afrika dhidi ya timu namba 5 barani Afrika.
Ndio.
Tunasema waje vizuri leo, hatoki mtu kwa Mkapa. Kwa vyovyote unavyojua wewe, hachomoki na kwa pia.
Hachomoki. Afanye anavyofanya.
Wallahi wabillahi. Na leo ni siku ya Ijumaa, Ijumaa tukufu. Ijumaa haidanganyi shehe wangu.
Bana wewe.
Ijumaa ina maajabu yake, ni siku iliyobarikiwa na Mungu ya Ijumaa leo.
Aliyaum Juma yenyewe.
Na kama unavyojua kiama kitakuwa siku ya Ijumaa. Kwa leo ni kiama cha National Ahly. Sisi hao Simba Sports Club tunakwenda nusu finali kwa magoli mengi ya kutosha dhidi ya National Ahly. Unajua ni timu bora sana National Ahly, hatuwaogopi, tunawaheshimu sana, tunawaheshimu sana. Tunawaambiaje, tunawatoa kuingia nusu finali. Lakini isitoshe maandalizi mema ambayo tumeyafanya, kikosi mbona kilikuwa na Benchikha kimerejea juzi ambayo ilikuwa siku ya Jumatano kutoka visiwani Zanzibar, kikatua, kimetrain jana na leo na juzi kuelekea mchezo huu umeona.
Kutokea visiwani Zanzibar pale.
Lakini press conference ambayo Mwalimu Benchikha ameongea, umeona jinsi ambavyo amejiamini kwamba ni timu bora, lakini ana imani kwamba atapata matokeo kutokana na kwamba tuko nyumbani, atmosphere ya uwanja itatufavor, na unaona saizi muda ni mapema sana, lakini watu wanacheza kuongea hapa. Safi.
Dr. Mo, nilimsikia Tundamani siku ya Jumatano kwenye zile hamasa za pale Mbagala anasema kwamba kazi ya Benchikha ndio inakwenda kuanza na kibarua nacho hapa, licha kuwa Mo analipa fedha nyingi kwa Benchikha, anachokihitaji ni kuona kwamba Simba inapita hatua ya nusu fainali.
Hii ndio kazi ambayo ilimleta Benchikha katika klabu ya Simba, na in fact kakaangu Tundamani ameshaeleza wazi kwamba Mohamed Dewji Mo baada ya kuongea naye alimwambia kazi kubwa ambayo imemleta Benchikha kuja Simba ni kwenye michezo mikubwa kama hii ya leo, michezo mikubwa ya kimaamuzi. Afrika inatakiwa ishangazwe leo, klabu ya Simba kuitoa jemedali wa Afrika, kumtoa bingwa wa Afrika mtetezi. Kwa hiyo Al Ahly mchezo wake wa mwisho kati ya Benchikha na Al Ahly, ukaona Benchikha alimfunga bao 1-0 kwenye mchezo wa African Super Cup na akakichukua kikombe chenyewe. Kwa hiyo anawajua vizuri sana Benchikha. Leo atawafanya kitu kibaya sana pale uwanjani. Ni mwalimu wa mifumo, kimbini yuko bora, tuna imani naye, weledi maarifa alionao na benchi lake la ufundi, lakini wachezaji consistency, kiwango ambacho anacho, wakipokea maelekezo mazuri kutoka na benchi la ufundi, wakiyafanyia vyema maelekezo hayo na kuyafanyia kazi leo, tuna imani kila mmoja akijituma kwa nafasi yake, leo tunaondoka tuna furaha kubwa hapa wana Msimbazi, na tutaimba wimbo wetu, hawaamini macho yao, hawaamini macho yao, sisi yao, mida ya saa 5 hiyo, hawaamini.
Hapo Mkapa hapo. Hapo sasa hiyo mida saa 5:05 hiyo.
Tunakwenda kula daku, baada ya tunakula hapa hapa leo, vyakula vipo hapa hapa, baada ya game tunakula daku hapa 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 Benjamin Mkapa.
Daku hapa hapa. Hamna mambo ya kusumbuka.
Kila kitu kiko hapa. Hii si Simba babu
Nyumbani watu wanarudi kulala siku ya Jumamosi kama ambavyo semaji amesema.
kabisa. Mimi binafsi nitaondoka kesho alfajiri, Jumamosi, kesho alfajiri, ambako tayari pamepambazuka, nishakula daku, na kuanzia kesho ni mimi ni furaha mwaka mzima.
Mnawaheshimu vizuri zaidi Al Ahly licha ya kuwa mnahitaji kumuondosha. Unaweza ukanipa tathmini kidogo ya michezo iliyopita na namna ambavyo mmetengeneza hali ya kujiamini kuelekea mchezo wa leo?
Kwanza michezo 6 iliyopita Simba ameshinda michezo miwili, National Ahly kashinda michezo miwili, tumedraw michezo miwili. Maana yake hakuna mbabe kati yetu sisi na Al Ahly. Ukiangalia mchezo wetu wa mwisho tumetoka sare 1-1 pale mjini Cairo kuna mchezo wa African Football League, mchezo ambao wao wamepita kwa goli kwa kanuni ya goli la ugenini. Maana yake tungeshinda goli nyingi hapa Benjamin Mkapa, ilikuwa rahisi wao kuwatoa kule nyumbani kwao. Kwa hiyo tumejifunza pa kutosha, tumejifunza pa kutosha kwamba lazima tushinde leo goli nyingi sana. Leo tukishinda goli 3, 2, 3 kuendelea juu, maana yake tuna nafasi kubwa kuweza kushikilia bomba kule Cairo na hatimaye tukaqualify kwenda kwenye hatua inayofuata. Lakini kingine ni nguvu ya mashabiki. Sisi wapenzi wa klabu ya Simba, wanachama na mashabiki wa klabu ambao tunajitokeza kwa wengi mapema sana. Mimi nishafika hapa Benjamin Mkapa, matawi yote yanakuja, kuna Matawi kutoka Mwanza, Igoma, Morogoro, Mafinga, Iringa, Tanga, Musoma, Kigoma kwetu la Kibondo, wote wanakuja kushangilia mechi hii na wote wako hapa na matawi yashafika, magari yashafika, ni muda tu nasubiri wafike ili waje kushangilia timu yao hii ambayo inacheza usiku wa leo hapa Benjamin Mkapa. Kikubwa ni kuiombea klabu yetu ya Simba leo maarifa, weledi na kile ambacho wamejiandaa waweze kutumia vizuri katika dakika 90 uwanjani na hatimaye tupate matokeo sisi hao.
Wanazungumza kwamba Simba inaporudishwa visiwani Zanzibar kwa maana ya nyumbani, wao huwa wanapata utulivu zaidi. Mwalimu alikwenda kuweka kambi kule visiwani Zanzibar, inaweza ikawa ina manufaiko kwa kiasi gani kwa klabu kwenye mchezo wa leo?
Manufaa ni makubwa sana kwa sababu Simba Zanzibar ni nyumbani kwake kimsingi, na Zanzibar ni sehemu tulivu sana. Yes, na kama unataka kuiandaa timu katika engo ya kutulia, maana yake tactically na maelekezo ya kwenda vyema, lakini favorite maana yake favorable environment ya kumwezesha Simba kutrain usiku kama muda wa mchezo ambao tutacheza leo kwa Zanzibar imekizi vigezo, rahisi kufikika pale Amaan Complex kutrain usiku kutokana na aina ya kiwanja ambacho anacho. Kwa hiyo ilikuwa rahisi kwa timu kwenda Unguja kufanya kambi ya muda siku 7 siku 8 kwa sababu ya mazingira ya kule na favor kabisa kuandaa mechi kuelekea mchezo huu wa leo ambao tunakwenda kushuhudia. Kwa hiyo binafsi maandalizi yalikuwa mazuri na tunashukuru kikosi Unguja pale kimepokelewa na wana Unguja ambao ndio timu yao, wameipa baraka zote, wameombea dua, iweze kuondoka matokeo mazuri leo katika mchezo huu mkubwa wa maamuzi.
Umeona mwitikio wa wanasimba kwenye ununuaji wa tiketi, kuna sold out za kutosha pale. Ilikuwepo haja na Simba na wenyewe wafanye mgawanyo wa maeneo baadhi kuwa free kwa wanasimba kuja kuishuhudia Simba Sports.
Hapana, Simba ilipofikia sio timu ya kuingia bure. Kwanza viingilio havitoshi, bei ziongezeke kwa miaka inayokuja. Watu wanatakiwa waichangie timu yao, waichangie Simba, all over the world. Vilabu vinachangiwa na wanachama wao, mashabiki wao. Mimi ni mwanachama wa Manchester United, nalipia karibia euro 287 kwa mwaka huu, kwa mwaka euro 287 kwa mwaka mmoja.
Euro, waelewe vizuri, euro 200 zaidi ya 600,000 hiyo mmoja.
87 kwa mwaka huu kuchangia kadi yangu ya active.
Wewe Dr.
Mimi hapa Dr.
Mo wewe,
Mo na ni miongoni mwa wanachama active kabisa wa Manchester United.
Euro 200 na kwa Simba unalipia.
287 kwa mwaka huu. Simba nalipia shilingi 12,000 kwa mwaka mmoja.
Okay.
Kwa hiyo ni ada ndogo, unaelewa vizuri. Kwa mimi mwanachama klabu ya Simba, mwanachama Manchester United. Kwa hiyo official wanachama, sio wanachama kuungaunga. Kwa hiyo binafsi hata vilabu vitajiri duniani vinachangiwa na wanachama wao. Kama Manchester anachangiwa na sisi wa kawaida, sembuse Simba Sports Club. Kwa hiyo tujifunze kuziheshimu timu, kuzichangia, kuzipigania mapato ili ziweze kusajili wachezaji wazuri na zipate matokeo ndani ya uwanja. Shukuru sana sana.
Umemaliza.
Nimaliza.
Umemaliza.
Tukutane baadaye hapa ndani tukamnyoe Mwarabu. Leo tunampikia biriani ya ngamia, sambusa, afu tunamshushia na uji wa pilipili manga.
Mnamtandikia jamvi hapo. Kuna jamvi lipo la kuanua au atapindua meza?
Jambi lipo kabisa kutandika na kuanua. Hawezi pindua meza hapa bana, wewe bana, kutana hapa baadaye Simba dhidi ya National.